Mzigo unaanza kumwonyesha Lita ni mwanafunzi wa hii shule ya kishua na amekufa kifo kibaya sana. Lita kaanguka kutoka gorofani mpaka chini, hivyo marehemu bana akawa anatolewa katika eneo la tukio. Hivyo Lita akaingizwa kwenye ambulensi, mwamba akafunga mlango, chuma ikaondoka. Na upande wa pili polisi nao bana wanaanza upelelezi kujua Lita nini kimemkuta mpaka anapoteza maisha. Habari za mchana madam, mimi naitwa Detective Jonan na huyu ni msaidizi wangu anaitwa Detective Linda, na sisi ndio tunasimamia hii kesi ya Lita kufa kwenye hii shule. Naitwa Miss Yasmin na mimi ndio principal wa hii shule. Hivyo polisi hawa wakaomba bana kuwauliza baadhi ya maswali kadhaa tu hao wanafunzi. Hivyo Miss Yasmin ambaye ni principal wa hii shule akawaruhusu waulize, lakini detective hapa akauliza mbona kama wanafunzi naona wachache sana, na akauliza kama hii ndio idadi yao kamili hii shule. Hapana, hawa ni wanafunzi tu wa mwaka wa mwisho, hivyo wako hapa kujiandaa na mtihani wao wa taifa. Hivyo Jonan na mwenzake wakaanza kuuliza maswali kwa hao wanafunzi, hivi ni nani ambaye alikuwepo wakati tukio hili linatokea? Muda huo wanafunzi wanaogopa kishenzi, lakini kuna huyu mwanafunzi alisema nilikuwepo hapa kipindi ambacho anaanguka kutoka gorofani, hata mimi pia nilimuona wakati anadondoka kutoka gorofani mpaka chini. Haya sawa, asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Hivyo wamba wakatawanyika eneo la tukio. Mzigo unaitwa Class of Secret. Karibu sana kusikiliza simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Brian DSM, mtoto wa Simba ni Simba, na kama ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, make sure umesubscribe na kutani on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kupata mizigo yote ambayo unakuwa naiweka hapa. Na hii ni episode namba 1 na namba 2. Twende sawa mwanzo mpaka mwisho, mpaka anapoteza maisha tena kwa kujiua yeye mwenyewe kutoka juu ya ghorofa mpaka chini. Sasa mzigo unaanzia hapa kumuonyesha Miss Yasmin ambaye ndio principal wa shule anapokea simu kwa mtu ambaye bado hatujajua ni nani. Mwamba ambaye amempigia Miss Yasmin anamuuliza kuna taarifa yoyote mpya? Hapana, hakuna jipya lolote ambalo linaendelea kwa sasa. Hakikisha hili swala halivuji huko hadharani, sitaki shule ifungwe kwa uchunguzi. Inaonekana huyu mtu ambaye anaongea naye upande wa pili anahusika na umiliki wa shule ya kishua. Basi simu kwa bibi Yasmin ikakatwa. Sasa mzigo unatuleta tena mpaka huko hospitali. Tunakutana na dadake Lita. Dadake Lita anaitwa Lydia, kaja hapa kumuona mdogo wake. Hivyo nesi huyu akampeleka mpaka alipo mdogo wake. Walivyofika pale akamfunulia mwili. Hivyo Lydia baada ya kumcheki akathibitisha kama kweli ni mdogo wake. Hivyo akaanza kulia sana, akatoka mpaka huku nje akalia sana kwa uchungu. Alikuwa anampenda sana mdogo wake. Baada ya wiki kadhaa kupita, hivyo Lydia akaenda kwa Detective Jonan. Nimekuja hapa kwa sababu ya kesi ya mdogo wangu. Zimeshapita wiki 3 mpaka sasa, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea. Mimi naamini mdogo wangu hakujiua. Najua kabisa kama mdogo wangu aliuawa. Inaonyesha kama kuna mtu alimsukuma kutoka gorofani mpaka chini. Ni ngumu sana kuamini unayoyasema bila kuja na ushahidi. Lakini Lydia bado akawa anakaza tu kama mdogo wake hakuwa na sababu yoyote ile ya kujiua. Hivyo bibi huyu akatoa na diary ya Lita akampatia huyu mwamba. Diary hii inaweza kutusaidia kupata ukweli. Hivyo detective akaichukua na kuanza kuipitia peji moja moja, lakini mwisho akasema, samani ise, umeshachelewa. Wakubwa wetu wa kazi walituambia tuifunge kabisa hii kesi na wala tusiongelee, na mbaya zaidi kwa sasa hivi tunafuatilia kesi nyingine, kwa hiyo hii tumeshamalizana nayo kitambo tu. Lakini Lydia akamwomba sana detective waifungue upya hii kesi, kwa maana bibie anaamini kabisa kama mdogo wake aliuawa. Lakini Jonan akamwambia atajaribu kuongea na wakubwa, kama wakikubali hivyo ataifungua tena hii kesi. Hivyo Lydia akaichukua dayari ya mdogo wake na kisha akasepa. Na baada ya kufika huku nyumbani akawa anaipitia hii dayari kwa kuisoma. Kwenye hii dayari Lita alikuwa anaelezea hisia zake baada ya kupata nafasi ya kusoma Folkestone High School. Anasema alifurahi sana kwa sababu hii shule ni kubwa sana na ni maarufu sana hapa mjini Lagos, na wanaosomaga hapa wote ni watoto wa kishua tu, ila yeye alipata nafasi hapa kwa scholarship. Lydia alikuwa anaisoma hii dayari huku anaumia sana, na hapa bibie alikuwa anakumbuka kipindi mdogo wake yuko hai, walikuwa wanapendana sana unaambiwa. Akiwa hapa bibie anakuja huyu mwamba mchiza anaitwa Dan, huyu naye ni mdogo wake Lydia pia. Hivyo Dani akawa anamtuliza dada yake ajikaze tu, hakuna namna, kwa sababu ndo hivyo ishatokea, kilichobaki hapa ni kumuombea tu ndugu yao. Wiki kadhaa mbele ni asubuhi na mapema kabisa, Lydia anaamka kutoka usingizini. Hivyo bibie anapiga mswaki, anaoga, anajiandaa vizuri kabisa, na safari hapa inamleta mpaka kwenye hii shule ambayo mdogo wake alikuwa anasoma, Folkestone High School. Na hapa bibie amekuja kama mwalimu ili aweze kutafuta ushahidi wa kesi ya mdogo wake. Hivyo bibie akawa anawaangalia jinsi wanafunzi wanavyoingia madarasani. Hivyo bibie alishangazwa sana na nyodo alizonazo hao wanafunzi, yaani watoto wakishua kwenye hii shule na matatizo yao. Kuna mdada alikuwa pembeni hapa akamjibu baada ya kusikia hivyo, unashangaa jinsi walivyo, na kisha akageuka na kuanza kusepa. Lakini Lydia akamuuliza, hujaniambia jina lako? Bibie huyu akasema Anaitwa Kene. Kweli bana, Lydia akaingia mpaka darasani kwa wanafunzi, akawa anajitambulisha hapa kama yeye ni mwalimu mpya kwenye hii shule, lakini kuna hao wamba hapa nyuma, wao wakawa wanaendelea tu na mambo yao na wala walikuwa wamsikilizi. Yaani darasa zima hapa lina mambo ya ajabu sana. Hivyo Lydia akawa anashangaa tu. Kuna huyu mwamba Black Benja anaitwa Beni, akasema inaonekana wewe ni mgeni hapa. Hivyo mwamba akanyanyuka akamsogelea Lydia akamchimba mikwala mingi sana na kisha akazishikashika nywele za Lydia na kisha mjomba akajichenga. Yaani hapa Madam Lydia akaona kweli kazi ipo, yani mbombo ngafu, mbombo jiripo. Hivyo akatoka mle darasani, lakini Kenny akamfata akamwambia anawajua vizuri sana hawa wamba, yani ni watukutu sana, na hii yote kwa sababu tu wanatokea kwenye familia za kitajiri. Yani kikundi chao wamejikusanya wote, wana tabia mbaya. Lakini Lydia hakutaka kabisa kuendelea kumsikiliza Kene, hivyo akawa anataka kusepa, lakini Kene akasema nakujua vizuri sana Miss Lydia, wewe ni dada yake Lita na picha zako niliziona kwenye simu yake. Hata hivyo karibu sana Folkestone High School, endapo ukihitaji chochote unaweza ukanicheki na nikakusaidia. Usijali, siwezi kabisa kutoboa siri yako, yaani mimi sio adui yako, mimi najua kwa nini uko hapa, kwa hiyo niamini tu. Lydia akamwangalia huyu bibie akapiga miwani yake na akasema nitalifikiria hilo, na kisha Miss Lydia akajichenga hapa. Mida ya baadaye Miss Lydia akakuta wale wamba wanamuonea mwenzao, wamba wanampiga sana huyu mjomba. Hivyo Miss Lydia akasogea mpaka hapa ili kuwazuia, akamnyanyua huyu mwamba na akaanza kuwachimba mikwala hawa wajomba, na akasema ataenda kuwaripoti kwa principal wa shule. Lakini Beni akasogea mpaka hapa na akasema Miss Lydia, inatakiwa ujifunze sana kufata michongo yako tu, hii mingine hata ikuhusu, kwa hivyo unatakiwa unaachana nayo tu. Hivyo wamba akawa anaondoka huku anampiga Lydia vikumbo. Hivyo Miss Lydia hasira zinamjaa vibaya mno. Hivyo kesho yake asubuhi Miss Lydia akaenda moja kwa moja kwa principal wa shule, akaenda kuripoti tukio la kina Ben kumuonea mwenzao. Hivyo principal akanyanyuka bana, wakaenda mpaka darasani na akaanza kusema kama Miss Lydia amenipa taarifa zenu, yani sijapenda kabisa. Miss Lydia, hebu nianyulie hao wahalifu ambao uliwaona wanafanya hicho kitu. Hivyo Lydia akaanza kuwanyanyua hao wamba bana, na baada ya wamba kusimama, huyu principal wa shule akasema Emeka, hebu omba msamaha kwa niaba ya wenzio. Hivyo Emeka akaomba msamaha hapa bana. Baada ya hilo, hivyo kutakuwa hakuna party tena ndani ya shule, kwa kuwa mnajiandaa na mtihani, hivyo nahitaji muwe serious tu na masomo. Nikipokea tena kesi yenu nyinyi watatu, hivyo mtanijua mimi ni nani. Baada ya kusema hayo, principal na Lydia wakajichenga. Baadaye Ben, Janel, Janice na Michael wamekula zao hapa pozi huku laboratory. Na mwamba hapa anasema hivi, nyinyi mnamuonaje huyu mwalimu mpya? Yaani mwalimu huyu anakela mno. Kweli bana, anakela sana. Yaani hao hapa wote wanamchukia sana Miss Lydia. Hivyo wakabadilisha mada, wakaanza kuongelea kifo cha Rita. Inaonekana hapa wote wanajua ambacho kiko nyuma ya kifo cha Rita. Sasa hapa ndio tunapewa story namna ambavyo ilikuwa. Janice na Janel walikuwa wanamtesa sana Rita hapa shuleni kwa sababu alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyu mwamba ambaye anaitwa Ben. Na wakati huo huo Janice alikuwa anamtaka huyu mwamba Ben. Kwa hivyo alikuwa anammind sana Rita. Yaani hiki kitoto cha maskini na kwaje kinamchukulia bwana. Mara nyingi sana Ben alikuwa anamtetea sana huyu bibi Rita. Kwa hivyo story hizi zinamkumbusha sana machungu Ben. Hivyo akawa anawanyamazisha hawa wamba wasiendelee kabisa na hizo story. Janice akasema yeye muda wake umekwisha, anaenda kwenye darasa la muziki. Janel naye akasema anaenda kwenye date. Wamba wakashangaa hapa, anaendaje kwenye date wakati wao wanajua kama huyu bibi anatoka na Michael. Hivyo Michael macho hapa yakamtoka tu. Mzigo unatuleta mpaka huko ofisini kwa principal. Huyu chairman wa shule amekuja hapa kuongea na principal. Huyu mwamba hapa ni babake na Janice na Janel. Akawa anasema mabinti zake wanafanya vibaya katika masomo yao. Hivyo principal akaomba muda kama atalifanyia kazi hilo swala. Lakini pia chairman kuna taarifa akawa anampa principal wa shule. Akawa anasema uchaguzi wa uongozi wa shule umekaribia na yeye angependa kubaki kwenye hiyo nafasi yake. Principal akamtakia kila laheri kwenye huo uchaguzi. Na upande wa pili huku Miss Lydia yuko darasani na leo akawa anafundisha kuhusu haki za binadamu. Hivyo Miss Lydia akawa anauliza maswali lakini wamba wanagoma kabisa kujibu. Yaani hapa wanajifanya hawajui kabisa. Hivyo Lydia ikabidi awaachie homework waende kutafuta nini maana ya haki za binadamu. Baada ya hapo bibi huyu akasepa. Mida ya usiku huku nyumbani Lydia akawa anamsimulia Dani mambo yanavyoenda huko shule. Anasema amekutana na hicho kidada kinaitwa Kene, kinasema eti akiamini. Na hapa Miss Lydia anasema yeye haamini mtu kabisa. Katika maongezi yao hapa ndipo tunapokuja kujua kama Detective Jonan ndo aliyemsaidia huyu Miss Lydia ili kupata kazi pale Folkestone High School. Alibadilisha utambulisho wake, hivyo akatengeneza na CV feki ili apate kazi tu pale shuleni. Na hii yote ni kwa sababu bibi huyu anahitaji ushahidi juu ya kifo cha mdogo wake. Hivyo hapa mwamba alimsisitiza sana dada yake anatakiwa kuwa makini sana, hatakiwi kumwamini mtu yoyote yule. Hivyo baada ya kupiga story hapa, mwamba akamwaga dada yake na kisha akaenda kulala. Na upande wa pili huku Detective Jonan kampigia simu principal na Anasema kwamba kuna taarifa nzito sana wameipata kupitia uchunguzi wao. Anasema kwamba kuna mwanafunzi wako mmoja ana mahusiano ya kimapenzi na baba wa rafiki yake. Hivyo principal akashtuka sana, na hapa akauliza ni mwanafunzi gani huyo? Anaitwa Janelle, ana mahusiano ya kimapenzi na baba yake Michael. Hivyo principal akazidi kushangaa sana hii taarifa. Hivyo mwamba akasema wanafunzi wako wana mambo mengi sana ambayo yako kizani, na hapa ninazo picha zao wakiwa pamoja, nitakutumia ili umbane, atatusaidia kuendelea kufanya uchunguzi zaidi. Na baada ya hapo mwamba akakata simu. Sasa hapa Janelle anafanya mazoezi ya kudance. Huyu ni dansa bana, na katikati ya mazoezi yake Miss Lydia anamkuta hapa. Hivyo Janelle akazima redio. Unacheza vizuri sana, kumbe unajua kucheza kiasi hiki. Unafanya nini hapa? Ngoja niende kwenye pointi. Unamjua Lita Okafa? Ah, washakupa stori zake, alikuwa mwanafunzi mwenzetu hapa. Sawa, nataka kujua ukweli kuhusu kifo chake. Ukweli wa huyu msichana mpuzi. Msichana mpuzi? Unasema msichana mpuzi mdogo wangu? Oh, niliona sura yako sehemu bana. Ehe, kwa hiyo natakaje? Hivyo Lydia akatoa zile picha za Janelle akiwa na mbaba wake, yaani huyu ni baba yake na yule mwamba kuitwa Michael, na kisha akamuonyesha hapa. Janelle akapagawa kishenzi, hivyo akaanza kumwomba msamaha Lydia asizipeleke popote pale hizo picha, kwa maana atadhalilika hapa, na akasema atafanya chochote kile ambacho anakitaka. Lydia akasema asijari, hatazipeleka popote pale, na kisha akasepa. Hivyo Janelle akapagawa mno, hivyo akampigia simu mbaba wake akaomba haraka sana wakutane. Kweli bana, kesho yake ilivyofika wakakutana kwenye gari. Kumbe kweli bana, huyu bibie Janelle ana mahusiano na baba yake Michael naambiwa. Hivyo Janelle akawa anamsisitiza sana huyu mzee waachane kwa sababu yeye ameoa, na bibie Janelle anaona kama mambo yanaenda kuwa mabaya muda sio mrefu, lakini mzee hamuelewi, ni mgumu mno, ndo kwanza hapa anafosi yale mzigo. Na hapa ndiyo inakuwa mwisho wa episode 1 na episode 2. Mimi naitwa Bry DSM, mtoto wa Simba ni Simba. In case ni mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, make sure una subscribe na kuturn on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kupata episode zinazokuja.